Recho Po, piga mioto ya kutosha kabisa.
Okay. Mioto. Okay, asante kwa mioto.
Mioto pale ile. Lakini pia Joe Siame anasema napata vyema nikiwa hapa Sogea, nyie mnajua sana. Mungu awabariki sana. Joseph Kachingwe Siame anasema huwa nakuwa na furaha sana nikiwaona watangazaji wetu ukweli.
Amen.
Lakini pia Frola Haonga anasema wao na waona vyema kutoka Sogea, nimefurahi kuwaona jamani.
Asante.
Mungu awabariki, muishi miaka 1000.
Asante sana. Mpaka unafunikwa na kisege.
Yes, Miaka 1000 atuombee sasa na utimamu.
Unakijua kisege?
Tufikie miaka 1000 tukiwa sio tunaanuliwa tena.
Maana unafunikwa na kisege unaanuliwa jioni. Gazeti ambalo nilikuwa nalo Nipashe nilimaliza nikiwa na habari ya
Yeah. Bwana Yunge.
kuoa kule Kenya.
Ndio.
Kijana wenu.
Wifi.
Kaka yenu, make so mwita wifi Shelini eh?
Make kaka yako.
Sawa bwana.
Sawa. Mwananchi Tanzania lina habari chonganishi hapa.
Ipi hiyo?
Mbona chonganishi?
Makali bei vifaa vya ujenzi kupaisha kodi za nyumba.
Wawe. Haki ya Mungu.
Kama ambavyo mlango bahari wa Hormuz ulivyopaisha bei ya kukobolea na kusagia
Ndio.
Kobolea na kusagia nini?
mahindi na vitu kwenye mashine zetu.
Mahindi.
Inakuja na hii makali ya bei ya vifaa kupaisha kodi za nyumba. Na pana nukuu hapa, nukuu ya dada yetu Susan John. Yeye ni mkazi wa Morogoro, anasema nilikuwa nimepanga bajeti ya kumaliza ujenzi wa nyumba yangu yenye vyumba vitatu, kila kitu kama tofali, nondo, mchanga na kokoto. Ila kwa sasa nimesimamisha ujenzi kwa sababu bei zimepaa, najipanga upya. Unaambiwa mafuta, kupaa kwa gharama ya mafuta ya magari kwa daiwa kuwa ni moja ya sababu ya maumivu, huku tozo mpya nazo zikitajwa kwenye eneo hilo.
Ndio.
Tunaelewa. Nondo, unaambiwa kwa sasa hivi kupanda kwa bidhaa hii ya nondo ni miongoni mwa vilio vinavyotolewa na kusababisha kupaisha gharama ya ujenzi. Na unataka nondo milimita ngapi? Ndio kitu pekee ambacho kinanichanganya mpaka leo, nondo kupimwa kwenye milimita. Habari kwa hapa pia.
Unataka ziweje sasa?
Sijui tu.
Nasemeka kitaalamu hiyo.
Kitaalamu kweli.
Ndio, ndio.
Lakini kuna mjiandae jamani kisaikolojia.
Kwa tujiandae kimsingi. Tusio na nyumba.
Sio kwamba mkuambiwa. Sasa unaambiwa mahitaji ni kwamba gharama za ununuzi wa mchanga, kokoto, saruji na tofali zaongezeka kwa viwango tofauti kulingana na umbali wa eneo la ujenzi. Mambo yako hivyo. Viko hapa vifaa vyote vya ujenzi, lakini habari kubwa ndio hiyo.
Hapo kazi ambayo inatakiwa ifanyike kwa kupauka kwa vifaa vya ujenzi ni kujengea tu ndani.
Okay.
Kwa maana kununua kidogo kidogo,
Kuweka kidogo kidogo. Sasa ndio hivyo hivyo kidogo kidogo hiyo, si bado kigharama ndio hivyo hivyo vifaa.
Bado inakuwa imepaa vile vile. Yaani bado imepaa.
Ndio maana nasema.
Ndio hivyo hivyo. Yaani sasa wewe unazungumzia sisi tunaotunza fedha kwenye kibubu. Lakini kuna mtu ambaye anajenga tu, si semeje, majengo yanaota, si ndio?
Yeah.
Kuna ambao wataona makali haya. Au unaowataja ndio wanaolalamika hao, wanaojengea ndani.
Hawa kidogo kidogo.
Umeona alipiga kwa sababu alikuja kuomba ushauri kwa mtu akasema wewe weka mpaka kufikia hivi njoo utapata hivi na hivi na hivi, msingi unaanza.
Yeah, sure.
Anafikia hiyo kiwango anaambiwa hapo kwa kweli kaendelee tena hata msingi haufikii, umeona Kwa lazima alalamike.
Msingi haujafika hata robo.
Wako ambao walalamiki, maana pesa zako zote zao. Ofisa wa polisi amburuza IGP AG Cortin. Habari iko hapo, tutasoma kwa uzuri zaidi.
Acha. Acha bwana. Mbona vigogo wote?
Naona walimfanyia isivyo bwana.
Maka hapo pana mkuu wa jeshi la polisi nchini, alafu pana mwanasheria mkuu wa serikali.
Alafu sijajua bado yupo kazini, misielewi.
Huyo polisi.
Ofisa wa jeshi la polisi mkoani Morogoro anaitwa Bilikuza Kayanda amefungua kesi akiomba kibali cha dash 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 kuwashtaki hawa watu. Tutasoma ukurasa wa ndani wa gazeti hili do.
Hawa watu wana kesi pia ya kina Dr. Slaa.
Ambao sasa mpaka sasa hivi hawajaitwa, hawajaambiwa.
Sasa
Si ndio ile tulisema kama ni maneno tu kushtaki, kwani kwamba wanaweza kushindwa?
Afu ile si manake alikuwa amejumuishwa pia nani ile kwenye ile?
Ilikuwa kuzuia pia ile tume ya jinai.
Si waziri wa ulinzi?
Alikuwa Katambi ya shule.
Sasa ile sitakuwa imepoteza sifa, maana sitaye tumefunguliwa ruksa kuendelea
Nafikiri hivyo kwa sababu tume sina inatakiwa ianze kupiga kazi hiyo.
Naona.
Wamesharuhusiwa.
Na imeleta pia na wengine kutoka nje ya nchi. Yeah. Tujifunze, tusikie wao wanasemaje. Namibia pamoja na Uganda.
Oh, Uganda.
Uganda una wasiwasi napo.
Jibala.
Hivi Namibia ndo anatoka binti yetu?